Ni Kelvin Rabson. Siku ya leo tunakuletea ubora wa usajili mpya wa klabu ya Simba, Elia Mpanzu ambaye ametokea pale DR Congo msimu uliopita. Alikuwa katika klabu ya AS Vita na alikuwa ni mmoja kati ya mchezaji ambaye alikuwa na performance bora sana. Watu wanajiuliza role ya Elia Mpanzu wapi ambapo ataenda kwenda kucheza katika klabu ya Simba. Nani ambaye atampisha katika kikosi cha kwanza cha Fadlu Davids? Tukumbuke asilimia 90 ya wachezaji ambao wanaanza katika first 11 ya Simba wote walikuwepo katika pre-season ambayo Simba walifanya pale Ismailia Egypt au Ismailia Misri. Mpanzu ameingia katika dirisha dogo japo tayari ameshatambulishwa, lakini ataanza kuitumikia Simba kuanzia katika dirisha dogo. Eneo ambalo anahudumu kucheza ni winga zote za pembeni, left and right, yani winga ya kulia na winga ya kushoto. Ni mmoja kati ya mchezaji ambaye ana uhatari sana akiwa na mpira mguuni. Tumeona soka la Fadlu Davids huwa ni genge pressing au wanaanza kupresi kuanzia katika high line, eneo la juu sana, na hii ni moja kati ya sehemu ambayo tunaona Kibu Denis energy yake na muofa kuanza katika kikosi cha Fadlu Davids, japo hakuwepo katika pre-season, alichukua muda mchache tu kuingia katika kikosi cha Fadlu Davids. Lakini mchezaji mwingine ni mtu kama Joshua Budo Mutale, moja kati ya mtu ambaye alikuja na expectation kubwa sana kwa mashabiki wa Simba kwamba wakiamini ni mchezaji anaweza kwenda kubadilisha jinsi timu inavyocheza, kubadilisha ubora wa timu kuanzia eneo la pembeni mwa uwanja. Ukiangalia namba za Kibu Denis msimu uliopita hazikuwa nzuri. Budo Mutale hajaanza pale ambapo watu wengi walitarajia au expectation ya mashabiki wa Simba, bado Mutale hajaanza katika eneo kama hilo. Sasa Mpanzu amekuja. Yoyote kati ya Kibu Denis au mtu kama Budo Mutale ana uwezo wa kumpisha Elia Mpanzu kwa sababu mchezaji huyo ni moja kati ya nyota ambao wanaweza kutokea katika maeneo yote mawili, winga ya kulia na winga ya kushoto kama nilivyosema mwanzo. Ubora wa Mpanzu, ana uwezo mkubwa sana wa kufunga. Cha kwanza hiyo ni moja kati ya strengths zake kubwa zaidi, ana uwezo wa kufunga, lakini ni moja kati ya set pieces teka mzuri sana, yani ana uwezo mkubwa sana wa kutumia mipira iliyokufa. Then kushambulia katika half space, huyu jamaa hapo ni monster, yani ni mtu ambaye unatakiwa sana kumwogopa pale ambapo timu iko katika transition, then afanye movement kuingia eneo la katikati. Moja kati ya sehemu ambayo watu wengi au vitu vingi ambavyo vinawatesa walinzi wa timu pinzani ni kukabiliana na mchezaji mwenye ubora mkubwa sana wa kushambulia eneo la katikati, kati ya center back pamoja na fullback wake. Sasa Mpanzu ni moja kati ya mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kushambulia katika eneo hilo. Akitokea eneo la right anakuwa bora zaidi kwa sababu ana uwezo wa kutumia mguu wa kushoto, lakini pia ni bora zaidi katika kufanya zile crosses, lakini akitokea upande wa left pia ana uwezo huo kutokana pia na ubora wake. Kwa upande wangu mimi namuona Joshua Budo Mutale anaweza kwenda kumpisha Elia Mpanzu katika kikosi cha kwanza cha klabu ya Simba pale Januari, wakati Mpanzu ataruhusiwa kucheza katika klabu ya Simba kutokana pia na sasa hivi dirisha la usajili limefungwa hapa Tanzania katika NBC Premier League pamoja na CAF pia kuanzia mwezi Agosti dirisha hilo liliweza kwenda kufungwa. Kwa hiyo Mpanzu, mtu ambaye anaweza kampisha ni mtu kama Joshua Budo Mutale. Ulikuwa nami Kelvin Rabson, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante.